Huo sio utamaduni wetu, na utamaduni huo hauwezi ukaiacha taasisi yetu salama, kwamba kiongozi unataka uongozi kwa kuwakanyaga wenzio, alafu ukajinasibu kwamba unafaa kuwa kiongozi wa taasisi. Mnaweza mkaona ni vitu gani vinafanya watu wengine wanaona hapana, tutaiumiza taasisi yetu kwa sababu ya matendo. Na wakati unajua watu wanasema, watoto wa mjini wanasema wacha linyeshe tujue Tujue panapovuja.
Tujue panapovuja.
Kipindi cha pressure na stress kama hiki ndo unaweza ukapima uvumilivu, ustahimilivu wa viongozi, haiba ya viongozi, uwezo wa kutunza siri za taasisi, uwezo wa kuilinda taasisi. Huwezi ukaibagaza taasisi ambayo unataka ukaiongoze kwamba imejaa rushwa, alafu ukiambia baba, hebu toa basi mfano mmoja wa rushwa, na wewe ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama kuhusu hiyo rushwa, hebu ielezee dunia ione. Unatoka tu mama Abduli, mama Abduli na Abduli, fedha Abduli, mambo ya kihuni.